Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa, murwa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti punde tunapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Moja kati ya habari kubwa sana ambayo imeenea na imetawala Ramadhani hii, kwanza nawatakia kila kheri Waislamu wote popote pale walipo duniani kote, na wale ambao ni wafuasi ama ni ndugu kabisa wa Hatua TV katika funga yao. Mwenyezi Mungu awajalie neema, lakini pia awajibu maombi yenu yale ambayo mtamuomba katika funga yenu, lakini pia awasamee makosa yote ama pale ambapo tunafahamu binadamu watu tunakosea na mara nyingi tunamkosea Mwenyezi Mungu kwa kufahamu ama pasi na kufahamu. So Mwenyezi Mungu apitishe mkono wa rehma kwenu na awajalie heri kabisa mpaka mwezi mzima unakapokamilika. Lakini katika safari ya mwezi huu mtukufu kabisa wa Ramadhan, mambo mengi yamejitokeza, ikiwa ni siku mbili tu, lakini siku kubwa ni katika iftar ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alikuwa ameiandaa na baadhi ya wasanii, lakini pia na watu mbalimbali ambao alishiriki nao katika iftar hiyo. Moja kati ya vitu vikubwa vilivyojitokeza ni ukaribu kati ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz ambao umejitokeza jana usiku. Na watu wengi wanajiuliza kwa nini Hatua mlinyamaza, kwa sababu tulikuwa tunakusanya details, ndugu mpenzi mtazamaji, ili sasa tuweze kukuletea kwa ukaribu zaidi. Hakuna mtu yoyote ambaye ni mwandishi wa habari aliruhusiwa kupiga picha wakati wa iftari ile, lakini ilikuwa ni kwa mwaliko maalum, wale ambao walialikwa ndio waliokuwa wamewakusudia mwenyeji wao. Sasa tofauti na wengi ambao wanafurahia hiki kinachoendelea, kwa upande wa ndugu zetu Juma Lokole pamoja na H.Baba imekuwa ni tofauti sana kwao. Hawa wao wameungana kumlaumu, kuumia kwamba ni kwa nini hawa watu wawili wapatane, huku mwingine akisema Diamond Platnumz hakutakiwa kumpa mkono Harmonize kwa sababu kuna vitu ambavyo hata anaweza kama amevipaka ili kumuondoa katika uwepo wake Diamond Platnumz. Lakini pia H.Baba anasema Harmonize ni kama mziki umeshamshinda, mambo ni magumu saizi ndani ya Konde Gang, na ndio maana anatamani leo au kesho kurudi WCB. Kwa mfano H.Baba alizungumza haya kwenye moja kati ya video zake, na kuna video mbili, hebu msikilize hapa anachokisema.
Alhamdulillah jamani, ndugu zangu, alhamdulillah, nashukuru. Ramadhan Karim, Ramadhan Karim, Ramadhan Karim. Nimetoka kufuturu ila Nyadundo umejizalilisha sana leo. Yo, mimi simpendi Simba, si nini huyo, umeenda kung'ang'ania mkono wa Simba, unang'ang'ania mkono. Nyadundo, acha kung'ang'ania mkono wa Simba bwana, si tushakujua una lolote. Unatamani kurudi WCB leo kesho, unang'ang'ania mkono kabisa, umeng'ang'ania mkono wa Simba. Nyadundo, una matatizo gani wewe? Unajichelewesha ili alipokuwa amekaa Simba ndio uende ukamwangalia mkono na nini na nini. Ah, sio poa bwana.
Yes, hiyo ni ya kwanza ambayo aliweka H.Baba, na kuna watu kibao maoni yao kibao kabisa waliyatoa. Kwa mfano Juma Lokole aliweka comment kabisa akacheka na anasema hatumtaki. H.Baba mwenyewe akajibu kabisa, Juma Lokole huyo ana mganga wake mmoja hivi anakaa Kigamboni anaitwa Kalolo, ndiye kamuelekeza ang'ang'anie mkono wa Big Diamond ili achukue nyota ya Big. Kiukweli Nyadundo ni mnafiki sana, mwanga mkubwa. Mtaniambia Big akiumwa tu mjue ni Nyadundo. Namjua kiufupi, sijapenda Juma Lokole. Ongea na Simba kesho asomewe dua. Huyu Nyadundo simuamini kabisa kabisa. Ramadhan Karim. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya comment na ni video ya kwanza, lakini mapema alipoamka leo tena, na ndio maana nakwambia tulitaka kukusanyia full details juu ya jambo hili. Alipoamka tena leo alizungumza haya.
Oi, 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 oi. No, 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 no. Hapana. Oi, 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 oi. Assalamu alaikum. Ndugu zangu, jana watu wote bado mpo kwenye mawazo, yani mnawaza sana, mnawaza sana, lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Mzee wa fact nishakuja hapa na ndio nawaeleza sasa. Jana bana, kilichotokea jana.
Nyadundo ameomba radhi kiutu uzima, kaomba radhi kiutu uzima, amekiri yote aliyokuwa anamfanyia Diamond ilikuwa si yeye, alikuwa karogwa, kwa sababu huwezi kufanya ubaya kwa mtu ambaye amekusaidia maisha yako yote, ameriski mambo kibao kwa sababu yako, kagombana na watu wengi kwa sababu yako, lakini unakuja kumtengenezea ubaya kwa watu kwamba eti Diamond ni mbaya, eti Diamond anaambia nipe mkono tushindane, nipe mkono tushindane. Nikakataa, sikumpa mkono. Sasa jana waambia Tanzania, ulimpa kichwa ama ulimpa mguu? Hebu waambie Tanzania, ulimpa nini jana? Mwenyewe umetoa mkono mwenyewe, ukutoa shingo, ukutoa sikio, ukutoa jicho, mwenyewe umempa mkono mwenyewe. Baada ya pale Diamond yakuwa na akaona haina haja bana, akakausha. Japokuwa Mwijaku jana akajipendekeza sana kwa Diamond, kujipendekeza kwa Diamond kamtupa kule. Nimecheka jana. Mwijaku pole sana ndugu yangu. Lakini mwishoni wakati napita nikakuta kuna gari moja imepaki pale pembeni, alikuwepo Nyadundo. Nikamwona ni mtu ambaye analia sana kwenye gari, watu wake wa karibu wanambembeleza. Sasa nikajiuliza analia nini? Analia sana, kumbe anajuta kwa yale yote aliyofanya kwa watu wengi. Kwanza alichomfanyia DJ7 sio kitu kizuri, anajuta H Baba kuhusiana na attitude, anajuta kwa nini alimkosea Diamond Platnumz Simba. Huu ni muda wa majuto sasa, na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Timiza yale yote uliyoyakosea na uliowakosea, mdogo wangu Nyadundo.
Yes, ni bado ameamua kuzungumza na kuendelea kuyaweka wazi kwa mujibu wa mawazo yake, akiamini kwamba hilo ndo sababu mojawapo ambayo ilimfanya Harmonize asogee kwa Diamond Platnumz.
Oi, oi, oi.
Bado hakuishia hapo, aliambatanisha na caption anasema pole Nyadundo, sio kwa kulia kule, shida ilikuwa ni nini? Au kuna mengine yalikusibu mpaka unalia vile, umelia zaidi ya dakika 15 na shida sehemu narudi Mtwara. Ukishindwa sehemu rudi Mtwara, kakae na wazazi karibu, umekosea watu wengi sana. Huyo ni H Baba. Mwingine amesema umesahau, kwa mfano kuna kwenye comments kwa wengine anasema bro, umesahau kila alichokuambia Fid Q kwamba unatakiwa kuacha kabisa uchawa, nadhani inabidi akufanyie maombi tena. Sasa hiyo ilikuwa ni kwa upande wa H Baba. Haya ndiyo aliyokuwa ameyazungumza H Baba. Ukija kwa Juma Lokole, tangu usiku ule ule alikuwa na posti tu. Kwa mfano la kwanza alisema Kijeba balance shobo, akaweka msonyo, akasema bila Diamond Platnumz maisha yako hayasogei kwenye hayasogei kabisa, kanye Ulaya. Na huo mkono uliokuja kumpa bosi wangu lazima tumfanyie dua, umetumwa wewe. Hiyo ni ya kwanza. Lakini Baba Levo akaja akasema actor akakutana na master acting, thanks my papa, akimaanisha kwamba muigizaji ambaye ni Diamond Platnumz, I mean ni Harmonize, amekutana na muigizaji kamili kabisa Diamond Platnumz. Lakini bado Juma Lokole akaendelea kaka picha nyingine, huku zile picha zote ambazo zinamuonyesha Harmonize kwenye sura huwa anaificha kabisa, na akasema huyu mwenye likanzu jeusi kama mganga ni nani? Kanzu nyeusi na kitambaa cheupe, akaweka alama ya kucheka. Lakini hayo yote yanaendelea. Sallam SK anashukuru Mwenyezi Mungu, anamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwaweka vijana pamoja na maisha mengine kuendelea. Juma Lokole yeye aliona bado hajaridhika, akaja tena akasema X akuniwi ndio jifunze sasa, anuniwi jifunze. Kumbe mtandaoni kelele nyingi kibao kujiona mjuaji, kumbe kunguru tu wa Kifilipino. Mimi si mnafiki, nasema ukweli. Kijeba, kaa mbali na Diamond Platnumz, acha shobo, hatukuhitaji kabisa. Mwenye kuchukia na akuchukie. Anasema mtakumbuka hizi posti zangu siku za mbele kuwa Kijeba ni mnafiki wa taifa. Na akasema acha nikaswali kwanza. Swali tia posti ni nyingi nyingi mno. Wakati mmoja kati ya post ambayo imeenea katika mitandao ya kijamii ni interview ambayo alifanya Mwijaku akielezea kile ambacho kilijitokeza, huku akisema yeye alivyosogea kwenda kusalimia ile meza kina Diamond Platnumz, Diamond mwenyewe alisimama kuonyesha utayari kwamba hakuna namna na inabidi ayamalize na ndugu yake wa karibu ama ndugu yake wa muda mrefu, rafiki yake, lakini pia mdogo wake Harmonize. Na baada ya kufanya hivyo yeye hakuona hiana na akasalimiana, akasema mimi nikawa nachagiza tu zile sauti kwa sababu nafahamu hawa ni marafiki wa muda mrefu, ni ndugu na wanajuana vema kabisa. Hakukuwa na sababu yoyote ya wao Kuchukiana ama kushindwa kusalimiana kwa siku ile. So ni kitu ambacho yeye anaamini Bwana Mwijaku ilikuwa ni mahususi kabisa kwa ajili yao wote, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine kila mmoja alifurahi kumuona mwenzie. Maoni yako ni yapi juu ya hawa ambao wameungana na kuchukia kabisa kuona furaha hii? Niachie kwenye ulimwengu wa comment, usahau kusubscribe. Hatua TV with you everywhere.